Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante sana Mheshimiwa Agnes Marwa kwa mchango wako. Namwita Mheshimiwa Profesa Sospiter Mwijarubi Muhongo aweze kuchangia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunipatia fursa hii. Nianze kwa kuunga hoja kwa matumaini kwamba wizara inaenda kubadilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli ni kwamba ukisikiliza fedha unaelezwa mabilioni, kama una uzoefu na hii sekta utaona ni fedha nyingi sana. Lakini niwaeleze ukweli ni kwamba sekta ya madini haijachangia ipasavyo, na sababu ni hizi. Sekta ya madini ingechangia ipasavyo, ukuaji wetu wa uchumi unaopaswa kuondoa umaskini lazima ukue kwa 8% mpaka 10%. Narudia tena, ukiwa chini ya hapo, hata ukifurahiaje hautautoa umaskini. Umaskini wetu lazima upungue, utoke kwenye 20% na mpaka 15%. Na inayoweza kutupeleka huko ni sekta ya madini, gesi na vingine. Sasa kwa mwaka toka 1961, miaka 60 iliyofuata mpaka 2021, ukitaka kukubaliana nayo yasema ni kwamba sekta ya madini muda mwingi imejishughulisha na utawala wa sekta ya madini, administration of the mineral sector. Na ndio maana madini yanayochimbwa ni hayo hayo, yaani dhahabu, almasi na vito, hasa tanzanite na ruby. Ndio maana ya Liganga na Mchuchuma tayaongea siku nyingine. Wasingeshughulika na mambo ya utawala sana, chuma ya Liganga toka miaka 60 tungeshachimba. Sasa uchumi wa dunia ya leo, msemaji mmoja ameongea vizuri sana, sijui kama walimuelewa. Profesa Mkumbo ameongea vizuri sana. Uchumi wa leo wa dunia, whether wewe ni msocialisti, marxisti, kwanza ni vitu vimepitwa na wakati, havijadiliwi sasa hivi. Uchumi wa dunia sasa hivi unaoongoza ni wa aina mbili, ni private wealth, yani capitalism ya ubinafsi ambayo ndio nchi za magharibi, na uchumi mwingine ambao umekuja kuibuka kwa nguvu sana ni state capitalism. Nadhani ndio Profesa Mkumbo alikuwa anaongelea hiyo. Na hii state capitalism inafanywa China imefanikiwa, India imefanikiwa, Brazil imefanikiwa, Norway inafanikiwa. Brazil ile kampuni ya Petrobras ni ya serikali. Norway kampuni tunayofanya nayo hapa gesi ni ya serikali. Hiyo ndio inaitwa state capitalism. Kwa hiyo sekta hii ya madini ni lazima itupeleke huko. Ndio maana yule nilimsikiliza kwa makini, ni lazima iwepo migodi inamilikiwa kwa 100% na serikali. La hivyo hatutatoka, mtakuwa mnadhani hizo bilioni ni hela nyingi, lakini ni ndogo sana. Sasa kuanzia 2023 na kuendelea, ndio maana nimesema naunga mkono, nadhani tutakuja na hybrid. Tuchanganye hizi kampuni binafsi, lakini za serikali lazima ziwepo. Sasa inamaanisha kwamba sekta ya madini kuanzia sasa ijihusishe na uwekezaji, Development. Na kufanya haya tunahitaji taasisi mbili muhimu sana. Ya kwanza ni Geological Survey. Ni ajabu kwamba Tume ya Madini inapewa umuhimu, bado ni makosa yale yale ya kushughulika na mambo ya utawala wa madini badala ya kuwekeza Geological Survey. Sasa Geological Survey ni lazima tuwekeze, ndio itatueleza tuna madini ya aina gani, kiasi gani ambayo tunataka kuendelea na utawala wa madini. Lakini Geological Survey haijawekezwa. Vile vile Wizara ya Madini sio lazima ione kwamba hii ni wizara ya elimu. Huko zamani tulivyokuwa chuo kikuu sisi tulikuwa tunafanya kazi na Geological Survey, kwa sababu ukitaka wataalamu wengi wako UDOM, wako chuo Kikuu Dar es Salaam. Maabara zile lazima ziwezeshwe. Haya madini mapya tunayoyaingia haya, ninavyoelewa mimi, hatuna maabara zinazoweza kutusaidia hapa nchini. Kwa hiyo mtaendelea kupokea ripoti kutoka nje ambazo nyie hamwezi kuthibitisha. Sasa kuna mapungufu makubwa sana, na ndio maana tunaanzisha sheria hata hazijatumika tunakuja tunazibadili. Sheria moja ambayo ina mapungufu sana, lakini mtu anaweza kushangilia akaifurahia, ni hii mpya inayosema tunapata hisa 16%. Waheshimiwa wabunge na Watanzania wanaonisikiliza, hili ni kosa kubwa tunalolifanya. 16% hiyo tunaweza tusipate kitu kwa sababu moja hivi: hatuko kwenye bodi inayofanya maamuzi. Kwenye management ya juu haupo, haujui unazalisha kiasi gani, haujui unauza kiasi gani. We umekaa pembeni unasubiri tu uletewe fedha eti unahisa 16%. Maana ya kuwa mwanahisa ni kwamba ni lazima ushirikiane na mwenzako kuwekeza kwenye faida, mshirikiane, na lazima mshirikiane naye kwenye hasara. Sasa cha kujifunza Watanzania, na naomba hii wizara iende pale Mwadui, mwingine alitaja Mwadui, ichukue ripoti ya marehemu Alnuru Kasam. Kasum alikuwa anafanya kazi nchi za nje, akaomba nafasi, amepata cheo kwenye UN, lakini mwalimu akamrudisha mwaka 69 akampeleka pale Mwadui, msomi mzuri wa Uingereza. Akamwambia, hebu tunataka kutaifisha, hebu angalia Mwadui inavyokwenda. Alitoa ripoti ambayo kwa kifupi inasema kwamba hawaelewi nini kilikuwa kinaendelea pale Mwadui. Watanzania hawaelewi. Kwa hiyo Mwadui tulianza na shares 50 kwa 50. Tumekwenda De Beers ilivyokuja kuchukua, De Beers ikachukua 50 kwa 50, wakasema wanajenga plant mpya nzuri ya kisasa. Tanzania mwenzetu changia hela. Sisi hatuna bana, tutaelewana huko huko. Wewe leta tu plant. Wakasema sawa, wakaleta plant, share zetu zikashuka kutoka 50 zikabaki 25. Sasa sijui Mwadui kama Tanzania bado ina share kama serikali. Kwa hiyo hii 16%, ndugu zangu waheshimiwa, nawaambia ni kosa ambalo lazima tulirekebishe, kwa sababu hatuna nazo control. Huenda hata tusipate kitu, au tukipata inakuwa kidogo sana. Kingine ambacho tunahitaji umakini mkubwa na wizara ifanye ni madini mapya na leseni wanazotoa. Nitawatolea mfano hapa. Leseni zimeshatolewa za PGM, Platinum Group Metals. Je, tunajua huko wanaenda kuchimba nini? Maana yake PGM hii grupu ina madini kama 7 na yote yana thamani. Ndio kuna platinum, kuna palladium, kuna nini. Sasa anawapa mfano mmoja hapa. Kwenye hii group kuna madini yanaitwa rhodium.
Wakati dhahabu ilikuwa ni dola 1850 kwa ounce, rhodium ilikuwa dola 10,300 kwa ounce. Je, sisi tunajua hawa tuliowapa leseni watayachimba hayo? Unakuja kwenye rare earth elements, wanasema madini ya mkakati. Je, ni ya mkakati kwako au ni ya mkakati kwa wawekezaji? Sasa hii rare earth elements kama mtu haielewi, anaiongea tu kwa mzaa mzaa. Ni madini 17, elements 17 ziko kwenye hii group na zote ni za thamani kubwa. Ndio hayo Marekani wanaita ya kimkakati, Ujerumani, Japan. Sasa katika haya madini yapo matatu makubwa kabisa: lutetium, lanthanum, scandium. Nichukue moja nieleze. Lutetium inatumika kwenye x-rays, hata kwenye treatment ya kansa. Treatment ya kansa ikiwa na haya madini ambayo inaitwa 177 PSMA, kozi moja ni dola 10,000 na treatment inataka kozi 3 mpaka 4. Kwa hiyo between 30 and 40,000 US dollars. Ndio maana wanasema haya madini ukitaka kuyanunua unaweza ukaingia kwenye mabilioni ya dola. Nitawatolea mfano hapa. Leseni zimeshatolewa za PGM, Platinum Group Metals. Je, tunajua huko wanaenda kuchimba nini? Maana yake PGM hii grupu ina madini kama 7 na yote yana thamani. Ndio kuna platinum, kuna palladium, kuna nini. Sasa anawapa mfano mmoja hapa. Kwenye hii group kuna madini yanaitwa rhodium. Wakati dhahabu ilikuwa ni dola 1850 kwa ounce, rhodium ilikuwa dola 10,300 kwa ounce. Je, sisi tunajua hawa tuliowapa leseni watayachimba hayo? Unakuja kwenye rare earth elements, wanasema madini ya mkakati. Je, ni ya mkakati kwako au ni ya mkakati kwa wawekezaji? Sasa hii rare earth elements kama mtu haielewi, anaiongea tu kwa mzaa mzaa. Ni madini 17, elements 17 ziko kwenye hii group na zote ni za thamani kubwa. Ndio hayo Marekani wanaita ya kimkakati, Ujerumani, Japan. Sasa katika haya madini yapo matatu makubwa kabisa: lutetium, lanthanum, scandium. Nichukue moja nieleze. Lutetium inatumika kwenye x-rays, hata kwenye treatment ya kansa. Treatment ya kansa ikiwa na haya madini ambayo inaitwa 177 PSMA, kozi moja ni dola 10,000 na treatment inataka kozi 3 mpaka 4. Kwa hiyo between 30 and 40,000 US dollars. Ndio maana wanasema haya madini ukitaka kuyanunua unaweza ukaingia kwenye mabilioni ya dola. Je, leseni tunazozitoa za rare earth elements tunajua ni madini gani tumewaambia wachimbe? Ndio maana badala ya kuwekeza hela nyingi sana kwenye tume, mimi ningewekeza geological survey na kwenye taasisi zetu za geology. Kuna madini mengine, la mfano ni scandium, inatumika kwenye aerospace, kwenye MiG fighters hasa za Warusi, hata wanaocheza gofu wanaitumia hii. Yenyewe kilogramu moja ni dola 3,912, na duniani kwa mwaka zinahitajika tani kati ya 15 na 20 tons.
Mwaka mzima. Na haya yako kwenye rare earth elements. Je, tunajua leseni tunazozitoa? Je, tunajua hiyo 16% tuliyopewa ya bure tunaijua? Nije topic nyingine ambayo nimeiongelea kwa muda, leo naichukua kwa njia nyingine, na nashukuru wabunge nao wameongelea swala la kuwa na reserve ya dhahabu, gold reserve. Niliongea leo sitarudia, ila nachukua engo nyingine ya kuwapa taarifa wale ambao bado wana sita sita kwamba kwa nini unahitaji kuwa na gold reserve. Kwa hiyo nimeenda kwa wale wanaotukopesha. Nimeenda kwenye World Bank nikaangalia hisa za World Bank ambazo zinaendana na voting powers. Yaani unavyozidi kuwa na hisa nyingi ndivyo ambavyo kura yako inazidi kuwa nzito. Kwa hiyo World Bank nimechukua tatu. Marekani, voting powers za Marekani ni around 17%. Japan ni around 8.55%. China ni 2.25%. Sasa angalia Marekani mwenye voting power kubwa kwenye World Bank ana dhahabu reserve tani 8,133 tani gold reserve. Huyu Japan anayevoti kwenye hii IDA, International Development Association, World Bank ina mikopo ya aina mbili. Hii IDA ndio yetu ya sisi maskini. Huko huyu Japani yeye voting power zake 8.55%, ana reserve kwenye benki yake ya taifa tani 846. China ana voting power ya 2.25%, ana reserve ya dhahabu tani 1948. Wewe Tanzania kwa nini bado una sita? Wizara ya Madini na Benki Kuu kwa nini bado mna sita? Na mnaenda Oh, namalizia sasa.
Asante sana Profesa.
Nimalizie kwa kusema kwamba lazima tuwe na hiyo, na kuwa na hiyo, mwenyekiti, ni lazima refineries zetu mbili zifanye kazi. Mheshimiwa Waziri ahakikishe kwamba refinery mbili za dhahabu tulizonazo, ya Geita inaweza ikaprocess kilogramu 600 kwa siku, ya Mwanza 480 kwa siku, lakini waheshimiwa wabunge, hizi refineries hazina dhahabu na huenda zitafungwa. Sasa kwa nini zimejengwa?
Haya, tunakushukuru sana Profesa Sospiter Muhongo kwa mchango wako.
Asante.
Tunaendelea.